Usiache biashara kwa sababu imekupa hasara. Hii ambayo imekupa hasara, hiyo ndiyo biashara yako pendwa. Sasa ndivyo ilivyo kwenye biashara. Unapoanzisha biashara ukasema hapa nimeenda kuanzisha nini? Biashara. Ukaanzisha biashara, aidha unaenda kuuza nyanya au unaenda kuuza vitunguu, chochote kile ambacho umekianzisha. Unapoanza biashara, kwanza waiko hivi. Tunapotaka kuanza biashara tunawaza hivi kwamba hapa nikiuza hivi nikauza hivi nikapata faida. Kwa hiyo nikipiga hii faida kila siku kwa mwezi nitakuwa na faida hii. Nikikata matumizi nitakuwa na faida. Nafikiri mahesabu kila mtu anayapiga, si ndio? Sasa unapoingia sokoni unakuta mambo ni tofauti na ulivyokuwa unawaza. Unakuta mambo ni tofauti. Ulikuwa unawaza kama nitapata faida ya shilingi 5,000 kila siku. Sasa unashangaa umeingia sokoni na mtaji ukataka kuendeana humo humo. Halo? Sasa mtaji utakapotaka kupotea, mimi ninachokushauri usiache ile biashara. Usiache ile nini? Kwa sababu iko hivi, kwenye safari unapokuwa unatembea ukijikwaa utapajua hapa. Lakini unapopakimbia ukaenda kuanzisha jambo lingine, ukaikimbia biashara kwamba sasa naona ya nyanya imenishinda, naenda kuuza vitunguu. Utakapofika kwenye eneo la hasara vitunguu, utakata tena tamaa. Lakini kumbe ungelikaa kwenye zile nyanya zako, ukajua kumbe hapa nilipata hasara. Kumbe soko linabadilika, mzigo nilete wa wastani, zinazo zikaoza. Kumbe hizi sio nzuri. Sasa kadri unavyoendelea kukaa kwenye biashara, unaanza kuielewa na kuielewa na kuielewa. Mwisho wa siku inakupa faida na faida na faida na faida, na unafanikiwa kabisa. Usiache biashara kwa sababu imekupa hasara. Hii ambayo imekupa hasara, hiyo ndiyo biashara yako pendwa. Muulize mtu yeyote mfanya biashara ambaye amefanikiwa, atakueleza. Kikubwa usikubali kutoka barabarani. Umepata hasara, tafuta tena namna ya kurudi kwenye biashara yako ile ile. Lakini ukianza kuzibadilisha, hautajua na biashara inayolipa na biashara isiyolipa, zote utazihesabu kama biashara zenye hasara kwenye maisha yako. Nani amenipata vizuri? Hata sisi ambao tunakwendaga kulima, kuna kipindi unaweza ukalima vikapigwa na barafu vyote, utaacha kulima? Lakini unaendelea kulima, ila unatafuta akili ya kupambana na barafu. Utaendelea kulima, wewe ulikuwa umepimia upate mvua, mvua ikafanyaje? Wewe utatafuta namna ya kukabiliana na jua. Mwisho wa siku unajikuta umekuwa mkulima mkubwa. Unapokaa kwenye jambo moja, huwa akili inapanuka. Halo? Miaka ambayo umeimaliza hata kwenye familia yako, una ufahamu uko nao kwenye familia. Ukienda kuolewa na mwingine, unakwenda kuanza na moja. Unaenda kuanza na moja, yani kwanza ile sufuri. Wakati kama ulikuwa umeshapambana, unakaribia kufika hapo kileleni, ili utulie.